Masanja Television.
Silver Krieger on the track.
Mambo vipi mzee?
Poa kabisa, kama kawaida.
Shwari. Harakati zinasemaje?
Harakati hizi zinaenda, tumemwangamiza corona.
Sawa. Sawa. Tulikufahamu mzalendo halisi kutokea kwenye ushabiki wako kindakindaki juu ya timu ya taifa, Taifa Stars, na leo tunakuona ukiwa na program nyingine ama shughuli nyingine ambayo unaifanya kwenye jamii. Kwa nini kwanza uliamua kufanya kitu kama hichi?
Mimi ni mzalendo halisi wa Tanzania. Kwa hiyo chochote ambacho naona kwamba mimi kama mzalendo natakiwa nifanye juu ya nchi yangu, lazima nifanye, kwa sababu mzalendo ni mtu ambaye anaweza akatoa hata uhai wake kwa sababu ya nchi yake. Nchi yake inakuwa ni kwanza na anajitoa kwa ajili ya watu wa nchi yake. Kwa hiyo mimi ni mzalendo, nimeamua kuvaa hili jukumu kwa sababu ni janga la dunia, na mimi kama mzalendo lazima nisaidie nchi yangu, nisaidie jamii ambayo inanizunguka. Ndio maana hata nimeamua kuingia mtaani kujitoa kabisa, kwa sababu ni riziki kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba nasaidia Watanzania wenzangu wengine ili kuweza kuwapa elimu juu ya kujikinga na hii ugonjwa wa corona.
Sawa, kutokea wapi vile mpaka hapa ulipofikia?
Kwa sasa hivi hapa nimezunguka sana. Nimezunguka sana kwa sababu ni kila sehemu, sijui Kariakoo, kila sehemu naenda, sijui Kigamboni, sehemu yenyewe niko, yani nazunguka kila sehemu. Mimi ninachofanya ninapuliza kipenga changu na bango langu, watu wanasema na ubango, ujumbe unakuwa unabadilika kila siku, na kwa nahakikisha kwamba ile elimu ambayo inatolewa na Wizara ya Afya watu wanaipata. Napenda kuwakumbusha watu kila mara, kwa sababu mimi naamini kwamba Mheshimiwa Ummy Mwalimu anasema kwenye taifa la habari, kwenye vyombo vya habari, hawezi akatembea mtaani, kuna baadhi ya sehemu hawezi kuingia. Kwa mimi namwakilisha naingia. Kuna baadhi ya sehemu naibu waziri hawezi kuingia. Kwa mimi ninachofanya ninaingia. Kuna sehemu ambapo waziri kaongea, waziri mkuu kaongea, lakini hawezi kufika. Mimi napita masokoni, nasimama na bango langu, umeona, najikinga, nina ile sunlizer yangu nimeweka
Nini? Sa?
sunlizer yangu hii hapa.
Hiyo inaitwa sanitizer.
Hiyo nayo kupaka. Lakini pia niko hapa na max yangu, nazunguka na maxi.
Ha?
Niko
Maski. Hiyo ni maski.
max, barakoa.
Hiyo ni nini unasema?
Barakoa.
Barakoa, hapo sawa.
Kwa nafanya kuzunguka, lakini cha ajabu ambacho nashangaa kuna baadhi ya watu nakutana nao, hii max mtu kaiweka umshingoni au kaiweka hapa mpya kabisa.
Aha.
Jamani, tusifanye hivyo. Kujikinga na corona sio hii max wewe uiweke hapa au uivae hapa shingoni. Max inavaliwa hivi, inaziba pua, na mwingine mtu mwingine kabisa katikati ya watu. Naambie tu kwamba kuvaa max sio ubisho, sio ubisho, ni kujikinga tafadhali. Ndio maana kuna baadhi ya sehemu nakutana wengine mpaka nasimama naanza kuongea nao, nawaambia hii yote ni kuhakikisha kwamba Tanzania tunakuwa salama na corona tunammaliza kabisa.
Sawa, labda watu wangetamani kufahamu mwitikio wa jamii ukoje kuhusiana na hii movement ambayo unaifanya.
Nashukuru Mungu watu wanaelewa. Watu wanaelewa. Kuna baadhi ya wengine mpaka kwa kinifanya kuna nani vya jamii. Mpaka kuna wengine wanakuwa wanagusa, wanambia da, ndugu yangu asante sana, asante mimi bana. Mwingine nimekutana nao wengine anakuambia sasa hii kitu zinauzwa wapi, na waelekeza waenda wananunua. Umeona? Kwa hiyo elimu inazidi kupokelewa kwa kasi sana na watu wanachukua tahadhari. Nishukuru. Kwa hiyo pia napenda kushukuru tu serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, inafanya kazi nzuri, pamoja na Wizara ya Afya inafanya kazi nzuri sana.
Kwa movement ambazo unafanya kwenye jamii, unaona watu wanachukua hatua na tahadhari kubwa kuhusiana na kujikinga na ugonjwa huu?
Tahadhari inachukuliwa, tahadhari inachukuliwa kwa sababu kama ukiweza kuangalia sawa, kila sehemu, kila sehemu hata unaweza kuangalia, umeona kuna wengine hawana uwezo wa kuchukua vile vidumu vile vyenye nini special, lakini wanatengeneza ndoo, wanaweka koki. Wana wengine hawana hela ya kununua zile sabuni special, lakini wana zile sabuni za asili zile ambazo wameweka kwenye vikopo, wamechoboa, wanafanya hivi, watu wananao, umeona? Ni kila sehemu. Na sasa hivi ambacho kimenifurahisha, hata soko la samaki hapo ukiingia tu kuna askari anakuambia nawa kwa lazima.
Okay.
Anakuambia nawa hapa, bila kunawa huwezi kuruhusiwa kuingia. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba tahadhari inachukuliwa kwa nguvu sana sana sana, na watu wengine pia wanavaa maksi wanapokuwa wanatembea kwenye mikusanyiko. Kwa hiyo tahadhari inachukuliwa. Pongezi kwa wizara, kwa kweli inafanya kazi nzuri sana.
Sawa, watu wanafikiri labda unafanya kwa ajili ya trend, labda kwa show off na kuwaonesha watu kutembelea. Wengine wanasema jamaa anatembelea upepo ule ambao alikuwa nao kwa ajili ya ushabiki wa timu ya Taifa Stars, na ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya kutafuta labda merit fulani kwake na kutengeneza maisha na namna gani. Wewe unawaambiaje wanajamii ambao wanakuchukulia namna hiyo? Unawaambiaje au una neno gani la kusema juu ya hilo?
Kwa sasa hivi hamna ambaye ananichukulia hivyo, kwa sababu kazi ninayoifanya inaonekana.
Okay. Okay.
Na kwa Mtanzania yote mwenye akili hivyo na kufanya hivi ni riski, kwa sababu hivi nilivyo huko nakotembea kwa watu najuaje kama wako salama?
Okay.
Kwa hamna ambaye anafikiria hivyo, wote wananiunga mkono kwa ambacho nakifanya na kusema asante sana, wewe ni kijana wa kuigwa.
Okay. Sawa, labda una neno gani kwa Watanzania, neno la mwisho unatamani kuambia nini kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa?
Penda kwamba Watanzania tafadhali tuchukue tahadhari, tusipuuze, tuendelea kufuata wa maelekezo ambayo yanatolewa na Wizara yetu ya Afya na wataalamu wa afya. Tusichukulie poa, tuchukue tahadhari. Unapokwenda kwa watu, tafadhali nunua hizi maski, vaa hizi maski, vaa, kutana na watu, nawa mikono, paka hii sanitizer mara nyingi, sanitizer mara nyingi uwezavyo tafadhali.
Sanitizer hiyo. Okay.
Na kuvaa maski hii sio kwamba vile inakuwa ni ubisho.
Maski.
Maski, barakoa, mtakuwa nasema hii barakoa sio ubisho.
Barakoa kwa Kiswahili.
Kwa hiyo waendelee kufuata maelekezo ya wataalamu, corona tuweze kumwangamiza. Naamini tunaweza.
Sawa bwana, mtazamaji wa Masanja TV, naitwa Evans Job, Evans Kazi.
Masanja Television.